Yanadhaminiwa na ITV, yanadhaminiwa na ITV na Mambo TV pamoja na TBBF kwa kukuletea Kamal Steel Mr Tanzania. Napenda kuwakaribisha waandishi wote wa habari wa runinga, redio, magazeti na mitandao ya kijamii kwa ujio wa pili wa mashindano adhimu ya Mr Tanzania kwa mwaka 2019 tunayotegemea kufanyika tarehe 29 mwezi wa 11 katika hoteli ya Hyatt Regency hapa Dar es Salaam. Na mwaka huu tunatambulisha ujio mpya wa Mr Physique na Miss Fitness. Kwa mwaka huu, mbali na kutangaza shindano adhimu la Mr Tanzania, tungependa kutambulisha ongezeko la madaraja manne ambayo ni Mr Physique na Mr Fitness, zikibeba madaraja mengine madogo madogo ambayo ni Mr Popular na Miss Popular, alafu tutakuwa na Mr Top Model, alafu tutakuwa na Mr Extreme Fitness, alafu tutakuwa na Miss Extreme Fitness. Kwa nini tunafanya shindano la Mr Tanzania kwa mwaka 2019? Tofauti na michezo mingine ya kitaifa na kimataifa inayopewa kipaumbele kwenye mashindano, mchezo wa ujenzi wa mwili unatambulika, lakini sio kama michezo mingine inavyopewa kipaumbele. Kwa hiyo tunataka kuinua mchezo huu na michezo mingine ya kujituma, na kwa sababu ya kuwa na uvumilivu na kutumia akili na dhamira. Ni wakati muhimu sana kutangaza mchezo huu kwa kuwa unasaidia kimwili, kiakili na pia ni mchezo ambao humwezesha Mtanzania kuwa timamu kimwili na kiakili. Watanzania watajifunza namna ya kubakia timamu kutoka katika ushiriki, kutoka kwa washiriki na washindi ambao watafanya kazi kama wakufunzi, na baadaye vile vile itaongeza ajira kwa vijana na watu wengine nchini. Kwa nini hatukufanya Mr Tanzania kwa mwaka 2020?
That is the question they will ask. You just give your press release.
Hatukufanya shindano la Mr Tanzania kwa mwaka 2020 kwa sababu 2018 kwa ukosefu wa wadhamini, na ndipo tulipoamua kufanya mashindano haya mara mbili mara moja kila baada ya miaka miwili. Kitu pekee ambacho sasa hivi kimekuwa ni kipya ni kwa Miss Fitness. Hii itasaidia kuwawezesha wasichana na wanawake kushiriki katika shindano na kuwawezesha kupata zawadi kwa mazoezi magumu wanayoyafanya kwa miaka ili wapate mwili uliojengeka. Mr Physique, wavulana walio na miili mipana na yenye nguvu na mvuto unaotokana na ufanyaji wa mazoezi kwenye vituo vya mazoezi na uhamasishaji kupata ujuzi na kujulikanika duniani kwenye filamu, ulimbwende na maonyesho ya mavazi. Baada ya kutoa malengo ya maelezo ya Mr Tanzania, nilikuwa nataka niwafahamishe kwamba sehemu ambayo tutafanyia mashindano hayo ni Hyatt Regency Dar es Salaam, na yatafanyika tarehe 20, kuanzia tarehe 26 itakuwa ni boot camp na mpaka tarehe 29 ndio itakuwa ni finali. Na baada ya kutoa maelezo haya, nilikuwa naomba niachie nafasi kwenu. Karibuni sana.
So we have to go through the criteria. Yeah. TV, we Pilipili Entertainment and TBBF, along with our media partner ITV, welcomes you all for this press conference, which is being held here today at our office. And this press conference, as our General Secretary, Mr. Francis Mapugilo, told you and explained you about it in short, that we have been doing this, we did this in 2017, and we are doing it now in 2018, 2019. And we would like to inform you in short what kind of criteria the contestants should be having in order to participate into this competition. In 2017, we started the registration of the contestants through online, but somehow it was very difficult for a lot of people in order to register online, go through the menus and options, due to which this time we have decided that the contestants are going to register themselves by coming directly at the venue. So our venue this year is Hyatt Regency in Dar es Salaam, and the contestants will be invited to participate for a prejudging on from 26th onwards, 26th November 2019. So we would like all the contestants who want to participate, who want to become something in life, who want to show what they have been doing it till now, their hard work, their endurance. This is the time for them to show. This is the platform where they will be recognized, they will be awarded. And this year we have introduced a new category which is called as Miss Fitness. Now we know that women of this world now, they are changing. They are more fitness conscious than the men's. So we have here Nasra Blair, who is the fitness consultant we have with us on TBBF and Mr. Tanzania Committee. So this year we would appeal to those women, those girls, those sisters to participate in this contest, because we have lots of awards, lots of prizes to be won, and plus they can make themselves felt in this country. I know I would not be speaking much in English, but I would directly go on some of the key criteria and key prizes of this event. This year we are having the competition on the age, on the weight. That is, we are going to have the, I think that would be explained very well by Mr. Francis in Swahili, so that more and more people will be able to understand that. So let us go directly to the criteria.
Sasa kama alivyoeleza mwenyekiti wa kamati ya mashindano, mwaka huu tutakuwa na kwa Mr. Tanzania tutafanya mashindano kwa uzito tofauti. Tutaanzia na uzito wa kilo 60 mpaka 69. Kutakuwa na group tena ya kilo 70 mpaka 79. Alafu tutakuwa na uzito wa kilo 80 na kuendelea mpaka 100. Kwa hiyo kwa Mr. Tanzania tutakuwa na grupu tatu, ambazo hizo grupu tatu zitatoa mshindi mmoja, na kila grupu itatoa mshindi ambaye atatengenezwa na hizo grupu kwenda kupata Mr. Tanzania. Na kama alivyoongea mwenyekiti hapa, bado kuna Mr. Physique yenyewe criteria inasimama ni moja tu. Na Miss Fitness kwa kuanzia hatutakwenda kwenye uzito kwa sababu ni mchezo ambao tunauanza sasa hivi kwa Tanzania. Tutakwenda na free weight. Hatutasimama sana kwenye kufuatilia uzito wao. Kwa hiyo tutasimama kwenye body fitness zao na mambo mengine. Baada ya kueleza haya, na katika utaratibu wa kama si Mr. Tanzania, kutakuwa na show.
No, we have to go with the criteria, no?
Yeah, I'm ready.
You already finished the criteria about the show,
Yeah. Yeah, I'm coming about the show, the prizes.
the prizes.
Yeah. Baada
We have to go. Then we come to this. I'll come to this.
ya kutoa hiyo nani, kwa hiyo mwaka huu tutakuwa na zawadi za Mr. Tanzania, zitatolewa zawadi kutoka Mr. Tanzania mshindi wa kwanza na wa pili, na kwenye zile group na zenyewe zitakuwa na mshindi wa kwanza na mshindi wa kwanza, wa pili na watatu. Na Mr. Physique Na yenyewe halikadhalika na Miss Fitness. Kwa Mr Tanzania kwa mwaka huu zawadi ya kwanza itakuwa ni milioni 5. Lakini milioni 5 inayotoka bado kuna group tatu. Zile group tatu na zenyewe zitakuwa na washindi watakaopata. Mshindi wa kwanza atapata milioni 3, na mshindi wa pili milioni 2, na mshindi wa tatu atapata milioni 1 katika zile group za wale washindi wa kwenye zile group.
3 million.
Halikadhalika kwa Mr Physique kwa mwaka huu atapata milioni 3. Lakini bado katika washindi wa kwanza, wa pili na watatu watapata milioni 1,500,000 basi.
Milioni moja. Moja. Bas, 3.
Alafu katika Miss Fitness mshindi wa kwanza atapata milioni 3.
And then 1 million and point
Halikadhalika kutafuata milioni 1,500,000.
na laki tano.
Na bado kutakuwa na zawadi tofauti kwa washiriki wote kutoka namba 3 mpaka namba 10. Kwa hiyo kwa mwaka huu Mr. Bodybuilding Tanzania pamoja na Pilipili Entertainment na ITV wameamua kutoa zawadi kwa kila mshiriki atakayeshiriki katika shindano la Mr Tanzania.
Okay, we would like to announce here that we are going to have 14 shows on ITV and Mambo TV, which will show from 1st November to 29th November, which includes grand finale at Hyatt. So these shows will be the shows of boot camp and other entertaining elements of this show.
Kila mtu ana ndoto. Wewe sasa, ya kwako ipi?
Ndio maana nilitamani sana na mimi niweze kuwa na gereji yangu.
Kamilisha ndoto yako sasa.
Tatu mzuka.